Mfumo wa Nest ni mfumo wa kielektronic ambao umejengwa na Watanzania, na kilichofanyika ni kwamba wataalamu mbalimbali wa TEHAMA waliweza kuchukuliwa kutoka kwenye taasisi za umma mbalimbali na wakaweza kukaa katika eneo moja mjini Iringa kwa ajili ya kufanya kazi hii. Kwa hiyo kama hata ambavyo mlisikia kwenye ufunguzi, Mheshimiwa Naibu Waziri alieleza kwamba mfumo wa Nest ni mfumo wa Kitanzania, umejengwa na Watanzania. Kwa hiyo ni mfumo wa kwetu wenyewe, tunapaswa kuupenda. Na ni kazi kubwa ambayo imefanyika na hao vijana. Ujenzi umefanyika ndani ya mwaka mmoja, kwa maana kwamba ujenzi ulianza Julai 2022, lakini ilipofika Julai 2023 mfumo huo ukaanza kutumika. Na kama ambavyo tumesikiliza maboresho yaliyofanyika katika sheria ya ununuzi wa umma, kutumia mfumo ni lazima. Tunasema sio tena hiari kwamba utaamua leo nifanye ndani ya mfumo ama nisifanye ndani ya mfumo. Kwa marekebisho yaliyofanyika kwenye sheria namba 10 ni lazima kutumia mfumo wa ununuzi wa kielektroniki. Na endapo kutatokea changamoto yoyote, mamlaka inatoa mwongozo ni kitu gani kifanyike. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuupende mfumo wetu ambao umejengwa na Watanzania. Na niseme kwamba ununuzi unachukua sehemu kubwa sana ya bajeti. Tumesema zaidi ya 70%. Kwamba fedha zozote ulizonazo katika bajeti yako, tunasema zaidi ya 70% inakwenda kwenye ununuzi. Kwa sababu gani? Tunapohitaji bidhaa kwa ajili ya kuendesha ofisi zetu, tunapohitaji huduma mbalimbali, ziwe huduma za kawaida au ziwe huduma za ushauri elekezi, au tunataka kufanya kazi za ujenzi kwa maana ya miradi mbalimbali, yote hayo ni ununuzi. Unapohitaji mwalimu aje afanye mafunzo labda kuhusiana na sheria ya ununuzi kwenye taasisi yako, nayo ni ununuzi. Kwa hiyo asilimia kubwa ya fedha inakwenda kwenye ununuzi. Na kama inakwenda kwenye ununuzi, maana yake nini? Tuwe tayari kuzingatia sheria ya ununuzi ili tuweze kufanya manunuzi hayo kwa mujibu wa sheria ya ununuzi wa umma. Tumeambiwa katika kifungu namba 9 PPRA imeanzishwa na kupewa majukumu mbalimbali, na katika majukumu hayo kuna kuhakikisha taasisi nunuzi zinatoa kwenye malengo, taasisi nunuzi zinatoa upendeleo kwa zabuni wa ndani katika zabuni za bidhaa, kazi za ujenzi na huduma. Niseme kwamba katika kaguzi tumekuwa tukibaini taasisi nyingi hazitoi upendeleo kwa kampuni za ndani. Maana yake nini? Unatangaza zabuni ni international competitive tendering au ushindani wa kimataifa. Unajua kabisa unapaswa uwe na upendeleo wa kitaifa, lakini hauweki. Sasa kama jukumu tumeongezewa hapa kwenye malengo, tutakuwa tunafuatilia. Kwa hiyo niombe kwamba tuzipende au tuzithamini kampuni zetu za ndani au wetu wetu wa ndani, kwa maana kwamba sheria imekwisha tangazwa. Tusome vile vifungu vinavyolenga kutoa upendeleo kwa kampuni za ndani ili tuweze kuzitekeleza kama inavyoonyeshwa kwenye sheria. Lakini pia PPRA katika kutekeleza majukumu yake mbalimbali, tuna jukumu la kujenga mfumo ambayo hiyo imefanyika kwa kushirikiana na wataalamu kutoka taasisi mbalimbali, nimekwisha kueleza. Na kwa nini mfumo? Mfumo wa kielektronic umejengwa ili kuweza kutusaidia kutimiza nguzo kuu za ununuzi wa umma. Tunasema nguzo tano, sitazitaja moja moja, lakini kuna swala kubwa la uwazi katika michakato yetu ya ununuzi. Tunapofanya michakato ndani ya mfumo, tunaweza kutimiza swala zima la uwazi, transparency kwenye mfumo inaweza kudhibitiwa kuliko tunapofanya nje ya mfumo. Lakini kuna swala zima la uwajibikaji, na kwamba kila mmoja anapaswa kuwajibika na kile anachokifanya. Maana yake ni nini? Katika sheria tumepewa majukumu mbalimbali. Tuna idara tumizi au tunaita user department. Wewe unajua unataka kununua kitu gani. Una jukumu la kuhakikisha kwamba yale mahitaji yako unayaandaa yakiwa yamekamilika, kwa maana kwamba yakiwa na specifications ambazo ziko kamilifu. Kama ni kazi za ujenzi, una michoro unayo iko kamilifu. Lakini pia Kama ni kazi za consultants, hadidu za rejea umeziandaa ziko kamilifu, uzipeleke kwenye kitengo cha ununuzi kwa ajili ya kwenda kuchakata. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kuhakikisha anawajibika, na katika kuwajibika huko, katika zile nguzo tano kuna swala zima la uadilifu. Pia tufanye kazi kwa uadilifu, na tutakapofanya kazi kwa uadilifu, kila mmoja akawajibika katika eneo lake, maana yake ni kwamba hata huduma tunazokwenda kuzinunua tutazipata kwa gharama ambazo zinakubalika katika soko, lakini pia kwa viwango au quality inayohitajika pamoja na muda unaohitajika. Na tutakapofanya yote hayo, kwa maana kwamba user department afanye kazi yake kwa wakati, kitengo cha manunuzi pia afanye kazi yake, lakini tunasema kwa kushirikiana, kwa sababu katika sheria user una jukumu la kuandaa mahitaji, utapeleka kitengo cha ununuzi. Kitengo cha ununuzi wana jukumu la kuyapitia yale mahitaji, kufanya review na kuona kama yamekaa sawa sawa, na endapo hayako sawa sawa anaweza kurudisha ili urekebishe, na baada ya hapo aweze kuendelea na hatua za kutangaza, za kupeleka kwa ajili ya maombi kama ni kwenye bodi ya zabuni au kwa afisa masuhuli kwa ajili ya kuidhinishwa, na baada ya hapo ufanye invitation au ualike wa zabuni. Na kama yote haya yatafanyika kwa ushirikiano katika huu mzunguko wetu wa ununuzi au muundo wa ununuzi kwenye taasisi za umma, maana yake nini? Tutakwenda kupunguza migogoro yanayojitokeza katika ununuzi. PPAA au Bodi ya Rufaa ya Ununuzi wana jukumu la kushughulikia migogoro mbalimbali, kwa sababu tunajua kwamba katika michakato yote hii kuna nguzo zimewekwa, lakini kuna wengine hawafuati kwa makusudi au wengine hawafuati kwa bahati mbaya. Kwa hiyo ili tuweze kufanya vizuri katika manunuzi yetu, ni lazima kila mmoja katika eneo alilopewa aweze kufanya jukumu lake kwa ufanisi na kwa uweledi. Na katika yote hayo, kama mamlaka tumekuwa tukikutana na changamoto mbalimbali, au kuna changamoto mbalimbali katika kaguzi tumekuwa tukiziona, na hizi zinajitokeza kwa taasisi mbalimbali. Kwa mfano swala zima la kukosa uwazi kwenye ununuzi wa umma. Kuna swala la michakato ya zabuni kuchukua muda mrefu. Tena hii ni changamoto kubwa, kwa sababu mzabuni anapokupatia bei, yeye anakadiria kwamba mchakato huu utakamilika ndani ya miezi 3. Lakini ikitokea wewe umekaa miezi 6, kwa mfano mtu ananunua vifaa vya ujenzi, tunajua jinsi ambavyo bei sasa hivi inabadilika badilika, hususan bei ya nondo, bei za saruji na kadhalika. Wewe mzabuni amekupa bei mwezi wa 9, unakuja kumpa kazi mwaka unaofuata mwezi wa 3. Ana uwezo wa kukataa, na atakapokataa ile kazi, maana yake nini? Wewe utarudi tena kuanza mchakato upya na hutaweza kumfanya chochote, kwa sababu wote tunajua masuala ya bid validity period kwamba unatakiwa ufanye mchakato wako labda ndani ya siku 90, ukishindwa sana ndani ya siku 120 kwa zile zabuni kubwa. Na endapo umeshindwa kufanya hivyo, maana yake ujitahidi usiendelee kuongeza muda sana, kwa sababu kuna madhara makubwa sana ya kuchelewesha zabuni zetu au kufanya mchakato kwa muda mrefu. Lakini kingine ambayo ni changamoto, kuna masuala ya masharti ya mikataba kutozingatiwa kikamilifu. Wazabuni wanapewa mikataba, lakini wakati wa utekelezaji wasimamizi wetu wa mikataba hawafanyi majukumu yao ipasavyo. Mikataba inaeleza nini kifanyike, lakini unakuta ile mikataba haitekelezwi. Kwa mfano, mtu anapewa labda afanye delivery ya vifaa ndani ya wiki 2 au ndani ya mwezi mmoja, anachukua miezi 6 hajawasilisha. Na unapojaribu kufuatilia uone ni hatua gani ilichukuliwa dhidi ya mzabuni huyo, unakuta ni kupigiana simu, wala hakuna barua yoyote ya maana ya kumwandikia huyo mtu atoe ufafanuzi ni kwa nini hajafanya hivyo. Lakini pia unakuta labda mkataba mwingine unataka tulipe advance payment, tumeweka kwenye mkataba 20%, lakini taasisi nunuzi anakuwa hayuko tayari kulipa kwa wakati, au mzabuni anapaswa kuleta advance payment security, dhamana, ili aweze kupewa malipo, haleti kwa wakati. Kwa hiyo unakuta mkataba umesainiwa, miezi 3 imepita, mtu hajaanza kazi, lakini hachukuliwi hatua. Kwa hiyo tunachosema katika hili ni kwamba wasimamizi wa mikataba ambao ni sisi sote tunapokuwa kwenye kazi zetu, unapobahatika kupewa jukumu la kusimamia mkataba, hakikisha unafanya kazi kwa maandishi. Amechelewa kutekeleza jambo fulani, mwandikie atoe ufafanuzi, ili hata inapofika sehemu ya kutofautiana Mkaingia kwenye migogoro, unakuwa na uthibitisho kwamba mimi nilifuatilia, huyu alichelewesha, natakiwa akatwe faini. Kweli unaweza ukafanya kwa sababu umefanya kazi yako ipasavyo. Lakini kuna uwepo wa vitendo vya rushwa. Hili sintalielezea sana, inajulikana kwenye ununuzi tuna changamoto za rushwa. Ni kwa nini tuna changamoto? Kuna wale wazabuni wasiokuwa na sifa wanapenda kujitanguliza kuanza kuomba wapewe nafasi za kazi. Kwa hiyo wakati mwingine anaanza kutanguliza kuleta hela ili apewe kazi. Lakini wakati mwingine hata taasisi nunuzi wenyewe wanaomba hizo rushwa. Kwa hiyo niseme kwamba hebu tutumie mfumo. Utakapotumia mfumo vitu vyako vitakuwa wazi. Lakini pia ule muda wa kuchakata utakuwa ni mfupi. Na kama muda wa kuchakata zabuni zetu utakuwa ni mfupi, maana yake hata muda wa kuombana rushwa unaweza usiwepo au ukapungua. Lakini tunaongezea na swala la uadilifu, kwa sababu rushwa ni wakati mwingine ni mtu mwenyewe. Kwa sababu mtu mwadilifu anaweza akapewa hizo rushwa na akakataa, akasimamia haki. Changamoto nyingine ni masuala ya ubora usioridhisha wa bidhaa, huduma na kazi za ujenzi. Unakuta ni jengo imejengwa, unakwenda kukagua, miezi mitatu imepita, mkandarasi kaondoka, unakutana na nyufa. Unauliza msimamizi alikuwa wapi au nini kimetokea, hupati majibu ya maana. Vifaa vinaletwa vina mapungufu, tunajua kabisa kwamba vifaa vinapoletwa lazima tuwe na kamati ya kukagua. Kamati ya kukagua ina kazi gani? Sio tu kwenda kuhesabu idadi. Tuweke watu ambao ni technical ili wanapokagua vile vitu aweze kuona kweli kama imekizi vigezo au specifications zilizotolewa. Kwa hiyo tujitahidi tunapoteua hizi kamati za kukagua bidhaa au msimamizi wa mradi au msimamizi wa huduma, kwa mfano ni huduma ya usafi au ni huduma ya ulinzi, kazi yoyote ile, weka mtu mwenye ujuzi na kazi hiyo, kwa sababu kama mtu ana ujuzi na kazi hiyo, kimsingi atapokea alicholetewa kama kilivyo. Kwa hiyo tunaishia kukosa ubora unaotakiwa. Na mmeona kwenye kifungu namba 94, ni jukumu la mtumiaji au ni jukumu la user department kusimamia, kufanya usimamizi mzuri wa mikataba ambayo itatuwezesha kupata vitu kwa ubora, kwa muda unaotakiwa, lakini pia kwa gharama ambayo iko vizuri. Na tutakapotimiza yote hayo, tunakwenda kupata thamani halisi ya fedha. Katika changamoto zote hizo mbalimbali tumeona kwamba nyingine zimekuwa covered kwenye sheria ya ununuzi ambayo imefanyiwa marekebisho. Na katika maboresho hayo, mfumo huu wa ununuzi wa kielektroniki hujulikanao kama Nest, kama mnavyoiona hiyo nembo, na tayari mliona kwenye mabango yetu mbalimbali, na najua baadhi ni watumiaji wa mfumo. Mfumo huu ulijengwa kama nilivyosema na vijana wa Kitanzania na unatumika. Huu mfumo umezingatia masuala yote ya msingi kwenye ununuzi ambayo yatatuwezesha sisi kufikia zile nguzo ambazo nimesema ni za ununuzi, kwa maana ya uwazi, uadilifu, uwajibikaji, masuala ya thamani ya fedha, lakini pia kupata vitu katika ubora unaotakiwa. Kwa hiyo mfumo wa Nest kuna mambo kadhaa yamejumuishwa. Naposema kujumuishwa, tunaweza tukaziita Nest features, kwamba kusema Nest ni nini? Mtu atakwambia ni mfumo unaoweza kusimamia wazabuni, kwamba kupitia Nest tunaweza kufanya usimamizi wa wazabuni, tenderers management, kwamba kupitia mfumo wa Nest tunaweza kuwasajili hawa wazabuni kupitia moduli ya usajili. Lakini pia katika kuwasajili wazabuni tunasema kwamba hawa wazabuni, namna ya kuwasimamia ile management nzima ya watumiaji wa hao wazabuni inafanyika ndani ya mfumo, kwamba yule msimamizi au administrator kutoka kwa wazabuni anawajibika kuwasimamia wale watumiaji wengine. Na katika mfumo huu tunatumia saini ya kidigitali. Hiyo ni sifa mojawapo, kwamba badala ya kusaini kwenye makaratasi na kuanza kuupload kwenye mfumo, watumiaji wa mfumo watatumia saini ya kidigitali ambayo ni key phrase, nisaidie, ambayo ni key phrase atakayoitengeneza baada tu ya kusajiliwa katika mfumo ili aweze kufanya kazi yoyote kama ni kusaini nyaraka ndani ya mfumo.
Lakini mfumo huu unawezesha ukaguzi au ufuatiliaji wa vitu wa taratibu za ununuzi. Tunasema kwamba ule ukidhi wa sheria unawezeshwa kupitia mfumo, kwa sababu mfumo jinsi ulivyojengwa umefuata zile taratibu za ununuzi zinazotakiwa. Kwa mfano tumesema user department au idara tumizi ina jukumu la kuanzisha mahitaji. Kwa hiyo badala ya kuanza kutafuta form namba 2 ile karatasi ilipo aanze kujaza, ataingia kwenye mfumo, atafanya initiation, ataanzisha ndani ya mfumo. Kwa hiyo tutaweza kujua huyu mtumiaji A aliingia kwenye mfumo muda gani, tarehe gani, na alianzisha mahitaji akaweka anataka nini. Kwa sababu katika utekelezaji tumekuwa na hizi changamoto ya user department na kitengo cha ununuzi kusukumiana vitu. Utaenda atakwambia mimi bwana hii kompyuta siitaki, niliweka specification hizi lakini PMU amebadilisha. Sasa unajiuliza, huyu PMU anabadilisha, yeye anajua kinachohitajika? Ni changamoto. Kwa hiyo kupitia mfumo tutaweza kujua bayana huyu user aliomba nini na huyu mnunuzi amenunua kitu gani. Lakini kingine tukasema kuna upunguzaji wa upandishaji wa nyaraka, uploads zimepunguzwa kwenye mfumo kwa sababu process zimejengwa ndani ya mfumo. Ndugu zetu wafanyabiashara wanafahamu ambao wako hapa kama wameshajisajili kwenye mfumo. Kipindi cha nyuma ilikuwa wakati wa kuomba zabuni, kila unapotaka kuomba zabuni lazima uingie uweke leseni yako ya biashara, kama ni ile certificate ya VAT imehitajika utaweka, zile financial statement utaweka, wametaka mikataba yako utaanza kutafuta ilipo, ukaskani uziweke. Lakini kupitia mfumo tumepunguza upandishaji wa nyaraka. Maana yake nini? Baada ya kujisajili ndani ya mfumo, mtumiaji anaweza kujaza zile nyaraka sehemu ya profile au kwenye ukurasa wake wa kwenye mfumo zikao zipo tayari, alafu anasubiri kuomba zabuni. Kama ni leseni mara moja tena tunasema kwa integration iliyofanyika utaingiza tu namba, taarifa nyingine zitavutwa. Lakini sifa nyingine tunasema mfumo huu unaweza kukaguliwa na unaweza kupunguza vihatarishi, kwa sababu tuna uwezo au afisa masuuli ambaye ni msimamizi katika taasisi yake anaweza kufuatilia akajua zabuni fulani iko wapi na kwa nini ipo. Kwa mfano, zabuni imefunguliwa, wewe afisa masuuli unaona imechukua mwezi mzima, hakuna kinachoendelea. Una uwezo wa kuuliza kwa mtu wa manunuzi au kwa yeyote anayehusika, kwa nini kitu imesimama, kuna changamoto gani? Lakini tunasema kuna swala uzingatiaji na udhibiti wa bajeti, na hii imekuwa ni changamoto kwa taasisi nunuzi, haswa wale watumiaji ambao wamekuwa wakipanga bajeti tunasema za kulipua. Kwa nini? Kwenye mfumo wa NeST unapoandaa bajeti yako ya ununuzi utaweka ile bajeti iliyoko kwenye kile kiasi kilichoko kwenye bajeti, na unapokuja sasa kutaka kununua hautaruhusiwa kuanzisha manunuzi yaliyozidi ile bajeti uliyoonyesha wakati unaandaa mpango wa ununuzi. Kwa hiyo kama ulionyesha kwenye mpango wa ununuzi una shilingi milioni 200 ya kununua kompyuta, hauruhusiwi kuanzisha mahitaji yaliyozidi milioni 200, kwa sababu wewe kama user unapoandaa yale mahitaji wakati wa kupeleka kwa PMU au kitengo cha ununuzi, ni lazima utuoneshe makadirio uliokuwa umeyaweka kwenye bajeti ya hicho kitu unachotaka kukinunua. Kwa hiyo yote hayo yamezingatiwa kwenye mfumo wa NeST, na tumesema mfumo huu unawezesha kuchakata taarifa kwa sababu zipo zinapatikana, na kupitia mambo mbalimbali hayo ambayo ni ya muhimu nimesema yamezingatiwa kwenye mfumo, tuna faida mbalimbali ambazo tunaweza kupata kama taasisi nunuzi na hata kama wazabuni kwa ujumla wake. Hizo nitaziruka kwa sababu ni kama nimeshaziongelea. Niende kwenye moduli zilizopo kwenye mfumo wa NeST. Baadhi nimekwisha zielezea, kwa hiyo nitakwenda tu haraka haraka. Moduli ya usajili nimeshaiongelea. Kuna moduli ya e-tendering ambayo ni ya mchakato wa zabuni nimeshaizungumzia kwamba moduli ya e-tendering inatuwezesha kuandaa bajeti na kufanya michakato mingine mpaka kutoa tuzo. Lakini sio tu kutoa tuzo, pia Kupitia module hii kuna module ndogo ya uwasilishaji na ushughulikiaji wa malalamiko ambayo yanaweza kujitokeza katika taratibu za ununuzi, ambayo ndio jambo kubwa ambalo limetuweka mahali hapa. Tutaona huko mbeleni. Lakini kuna moduli ya e-contract, ni ya usimamizi wa mikataba. Tutaweza kuzalisha mikataba ndani ya mfumo, tutaweza kufanya upekuzi na hata kusaini mikataba yetu ndani ya mfumo. Lakini kubwa, kufanya usimamizi. Tumesema kuna changamoto kwenye usimamizi. Wale wasimamizi wa mikataba watatakiwa waweke zile taarifa za usimamizi jinsi ambavyo wanaendelea kutekeleza mkataba husika. Tuna e-catalog itakuwa inatumika kudisplay items au bidhaa zinazouzwa pamoja na bei. Lakini masuala ya e-auction ni kufanya mikataba na kufanya minada kielektronic, lakini mwisho ni kufanya malipo ndani ya mfumo. Na moduli hizi tayari zinatumika kwa maana ya e-registration, e-tendering na moduli ya e-contract kwa sehemu. Sasa hivi tunaenda mpaka kuzalisha mkataba na kusainisha nje ya mfumo, lakini mpaka mwishoni mwa mwezi Juni hiyo moduli ya e-contract itakamilika ili sasa na usimamizi uweze kufanyika ndani ya mfumo. Nest imeunganishwa au imefanyiwa integration na mifumo 17 mpaka sasa. Sintazitaja moja moja, lakini niseme kwamba ni mifumo ile ambayo kama mfumo wa ununuzi inahitaji kusomana ili tupate taarifa. Kwa mfano mifumo ya bajeti, mifumo ya kusajili wazabuni. Ninaposema mifumo ya kusajili wazabuni, kuna masuala ya leseni ya biashara, tunajua inatoka BRELA kwa maana ya leseni kundi A, lakini tuna leseni kutoka halmashauri, leseni kundi B, tuna mfumo wa Tausi, ukiangalia huku utaona. Lakini pia kuna hizi bodi au mamlaka zinazosajili wafanyabiashara, kwa mfano CRB, ERB, tuna PSPTB, mtaona tumeunganisha nao, na TRA ambaye anatoa TIN number, hiyo ndio ya kwanza kabisa. Na hapa nieleze tu kwamba kupitia integration iliyofanyika, unapotaka kujisajili kama mfanyabiashara hauhitaji tena kupandisha zile nyaraka zako. Kwa mifumo iliyounganishwa utaweka namba na taarifa nyingine zitavutwa. Na niongezee hapa kwa upendeleo, maloko fundi ambao wanatumika huku kwenye taasisi zetu kufanya ujenzi mdogo mdogo wamerahisishiwa usajili. Wanachohitaji kuwa nacho ni TIN number ambao tunajua hii wanaweza kuipata bure kupitia mfumo wa ORS, lakini pia kama ana cheti cha ujuzi ni kigezo kingine cha kujisajili, na endapo hana cheti cha ujuzi anaweza kutumia barua ya utambulisho kutoka kwa mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa mtaa. Akiwa na vitu hivyo viwili ataweza kujisajili kwenye mfumo wa Nest na ataweza kuidhinishwa kwa ajili ya kufanya kazi za ufundi. Kwa hiyo hayo ni maboresho makubwa na kuhakikisha kwamba kila mmoja anahusika au kila mmoja anafaidi katika huu mfumo. Faida kwa taasisi za umma ziko nyingi. Tumesema mambo ya usimamizi wa watumiaji wanafanya wenyewe kupitia administrator wao, lakini kuna masuala ya kuandaa mipango ya ununuzi. Kipindi cha nyuma ilikuwa inaletwa PPRA kwa ajili ya kuidhinishwa, lakini kupitia Nest kila kitu wanafanya wenyewe. Kwa hiyo endapo umeandaa mpango wa ununuzi ikatokea unataka kufanya maboresho au update, ni swala la kuingia kwenye mfumo na kuboresha au kufanya maboresho hayo pasipo kuleta PPRA kwa ajili ya idhini. Hayo ni maboresho makubwa na mengine mengi ambayo tumeyaona. Lakini kwa wazabuni tumesema taarifa zao zile za kujisajili kama mzabuni zinaingizwa mara moja kwenye mfumo kupitia profile, sehemu ya qualification data. Unaijaza taarifa zako zote, kama ni masuala ya key personnel, masuala ya mikataba uliokwisha kufanya, masuala ya vifaa ulivyonavyo, unaingia kwenye mfumo unavijaza. Ukishajaza taarifa zako mara moja, tunasema baada ya hapo unachosubiri ni kuomba zabuni, na utaweza kuomba zabuni hata kwa kutumia simu yako, kwa sababu tayari unakuwa una taarifa nyingi zipo kwenye mfumo. Kwa hiyo tunasema kubwa ni kwamba mfumo unamwezesha mzabuni kujaza taarifa zake kwenye profile, na endapo zitajazwa vizuri, kuomba zabuni inakuwa ni kazi rahisi na haitochukua tena muda mrefu, hauhitaji kwenda stationary. Na katika hili tunajua kuna watu ambao bado wanaendelea kufanya kama biashara huo usajili.
Basi niseme kwamba kama unaenda huko kwa watu wa stationery wa kusaidia usajili, jitahidi tu usilipe gharama kubwa, kwa sababu mambo yamerahisishwa kupitia mfumo. Nimeshaeleza ufuatiliaji wa ununuzi kwa maana ya tracking inaweza kufanyika. Mkiangalia hapa, hii ni dashboard ambayo nimetolea mfano wa tenda, namna gani tunaweza tukafuatilia taratibu za ununuzi. Kwa mfano hapa, afisa masuuli akiingia kwenye mfumo anaweza kuona public tender, tenda za wazi ziko ngapi, zimepangwa ngapi, zimeanza kutekelezwa na ngapi zinaendelea. Zile restricted, zabuni zilizozuiliwa the same anaweza akaona. Lakini pia kuna zabuni za single source. Tunajua single source ni njia mojawapo ya ununuzi, kama zipo ataziona. Na sio tu kuziona hizo, anaona pia na hatua ya utekelezaji. Ukiangalia huu ni mfano wa dashboard ya ufuatiliaji, kwamba ukiwa kwenye dashboard yako kama msimamizi unaweza ukaona kitu, yani initiation imefanyika saa ngapi, imefanywa na nani, na kama kuna comment zozote zimetolewa unaweza kuona, na unafuatilia kuanzia hatua ya mwanzo ya initiation au uanzishaji wa mahitaji mpaka hatua ya tuzo na hata utoaji wa mikataba kwa ujumla wake. Huo ni ufuatiliaji unaweza kufanyika kupitia katika mfumo. Lakini niseme kwamba huu mfumo wa ununuzi wa kielektronic, kama mlivyosikia, PPRA imepewa jukumu la kusimamia mnyororo mzima wa ununuzi na ugavi. Maana yake tutaanza kuanzia kununua, tutakwenda mpaka upokeaji, kutumia na hata kutoa. Kwa hiyo mfumo wa kielektronic tuna mpango wa utekelezaji wa ndani ya miaka 5 ambayo tuna lengo la kutupeleka mpaka kufikia sehemu ya kuweza kutoa hizo taarifa, kwanza kukamilisha haya masuala mengi ya ununuzi ikiwemo kuchakata manunuzi yetu ndani ya mfumo, lakini kukamilisha masuala ya e-catalog, e-auction, e-payment ambayo bado haijafanyika, lakini hata kwenda kufanya uchambuzi wa taarifa mbalimbali. Lakini pia tunatarajia twende kwenye mpaka kutumia masuala ya artificial intelligence tuweze kupata taarifa ambazo zitatusaidia katika masuala mazima ya budgeting. Unajua, kwa mfano ukiwa umepata item na bidhaa zilizonunuliwa zimenunuliwa kwa bei gani? Kwa mfano una taarifa labda ya miaka 3 kwa mfululizo. Maana yake ni kwamba hata wazabuni hautakuwa na haja tena kuambiwa kuletea uzoefu, kwa sababu tayari unayo, unajua mzabuni huyu alipewa kazi, alifanya au alishindwa, kama alifanya alifanya vipi, kupitia artificial intelligence. Kwa hiyo tunatarajia kwenda mbali mpaka mwaka 2028, Mwenyezi Mungu akitujalia, tunaamini kabisa tutakuwa tumefikia level ya juu ya ujenzi wa mfumo huu wa NeST. Na nilishasema mfumo ulianza kutumika lini, labda tu kidogo hapa kwenye taarifa za utumiaji wa mfumo kidogo tu kwamba mpaka kufikia leo asubuhi tarehe 28 tuna jumla ya taasisi nunuzi 1041 ambazo zimesajiliwa kwenye mfumo, lakini tuna mpango wa ununuzi uliotangazwa wenye thamani ya trilioni 30 kama mnavyoona pointi 5. Tuna wazabuni waliojisajili kwenye mfumo 20,000 mpaka kufikia leo, ni wengi. Lakini tuna kazi ambazo zimetolewa tuzo trilioni 4.7. Kwa hiyo niseme kwamba ni ufanisi mkubwa sana. Namna ya kujisajili nitaruka, na hali ya usajili wa zabuni nimeshasema. Anwani zetu ndio hizo hapo. Tunapatikana kupitia www.nest.go.tz, ndio unavyoweza kupata NeST. Hiyo ni anwani live, lakini kuna anwani ya mafunzo ambayo ni training.nest.go.tz. Na kwa wazabuni nimesema unaweza ukatumia simu yako kuweza kufanya michakato. Uta download app inayoitwa Nest Tendera. Ukishai download hiyo app utaweza kufanya michakato yako ya ununuzi kupitia simu yako. Niseme kwamba huu mfumo unajengwa na Watanzania na kama nilivyosema tuna mpango wa miaka 5. Kwa hiyo bado ni mfumo ambao ni endelevu. Kama PPRA au serikali inaendelea kupokea maoni ya maboresho kutoka kwa watumiaji mbalimbali. Kwa hiyo mtakapokuwa na maoni yoyote kwa ajili ya kuboresha, mnakaribishwa mtuwasilishie ili ziweze kufanyiwa kazi. Lakini ikumbukwe kuwa ni lazima kutumia mfumo wa kielektroniki katika ununuzi wa umma kwa mujibu wa sheria ya ununuzi ili kuleta ufanisi, tija na uwajibikaji katika utekelezaji Wa shughuli za ununuzi nchini. Asanteni sana kwa kunisikiliza.